Nipo Mbezi daraja la Malecela. Hapa ndipo ambapo daraja limevunjika na watu wanashindwa kupita, kama unavyoona kwamba kameramani akionyesha huku ni watu wote na gari la polisi ndio kama unavyoona linawasili hapa na watu wanashindwa kupita. Kilichokuwa kinafanyika mwanzoni ni kwamba watu walikuwa wanatumia kamba kuonesha njia kwamba kamba iliyowekwa na watu wakawa wanapita kupitia kamba. Sasa nipo na mmoja wa shuhuda ambaye alikuwepo mwanzoni mwa tukio kabisa. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mustafa Zuberi au jina maarufu naitwa Maso Kangalama.
Maso Kangalama, ni mkazi wa maeneo hili?
Mimi sio mkazi wa maeneo hii, ila isipokuwa biashara zangu ziko hapa.
Okay, unafanya biashara gani?
Mimi hapa kuna saluni.
Sasa naomba unielezee kidogo kilichotokea muda mfupi uliopita, maana wewe ndio ulikuwepo muda mrefu hapo.
Hapa kilichotokea ndugu yangu ni taarifa ambayo kwamba hapa iliyokuwepo ni mafuriko ya maji, barabara, mazingira na jinsi ilivyo ndo kama hivi. Hii shughuli imeanza kuanzia saa 12. Kiukweli saa 12 maji yakawa yamekuja kitaratibu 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 kitaratibu, lakini ikafikia muda wa saa 1 na kufikia saa 1:30 maji yakaanza kuongezeka. Kiukweli maji kutoka kipindi hicho yakazidi kuongezeka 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 mpaka kufikia hatua ya sasa hivi. Tena hapa palikuwepo na mambo ambayo ya ajabu. Kuna jamaa walikaa pale juu ya miti, maana hapa palikuwepo na miti hapa, miti mikubwa sana. Wale jamaa tumwapigia kelele kwa sababu hapa pote hapa palikuwepo na ukuta hapa, lakini wote umebomolewa ukuta. Unaona? Sasa wale jamaa tunawaambia hivi, tokeni hapo juu, hapo juu ni pabaya. Mungu bwana ni wa ajabu. Kiukweli mambo yaliyotokea hapa ni Mungu wa maajabu. Wale jamaa wameondoka tu na ile miti yote imesafiri na maji. Kwa hiyo hali kama hiyo ndio iliyokuwepo hapa.
Okay. Kwa hiyo hakuna kilichoshuhudiwa chochote, labda kifo au ni nini?
Kifo ni hamna, ila isipokuwa ilikuwa inahatarisha kifo kwa sababu wale watu walikuwa ni watatu, walikuwa wanazunguka haya maeneo. Sisi tumekaa hapa tulikuwa watu hao watatu, wale ni wanaume na sisi tuliokuwepo huku ni wanaume.
Ni wanaume au wanawake?
Kwa hiyo kuna jamaa watatu tulikuwepo hapa, na wale jamaa wakachukua simu zao wakapiga piga picha wakarusha kwenye mitandao. Unaona, kuonekana ni hali ambayo haikuwa ni ya usalama kiukweli. Kiukweli hali haikuwa ya kiusalama.
Sawa. Sasa nataka uniambie kitu kimoja kwamba kumetokea malalamiko kwa baadhi ya watu kwamba waandishi wa habari wamechelewa kufika. Je, taarifa zimetolewa au ni kwamba ni malalamiko ya watu wa kawaida tu?
Ni malalamiko. Unajua kwa wananchi malalamiko ni lazima, kwa sababu unajua kuna wananchi wengine hawana simu, wananchi wengine hawana simu za waandishi wa habari. Kwa hiyo sisi tunachokizungumzia kwamba waandishi wa habari wajitahidi kusupply hizi zilizotokea wakati wa jua, wakati wa mvua, kwa sababu kuna maeneo mengine mwandishi wa habari hawezi akaweza kupata taarifa mpaka aambiwe na mtu, na yule mtu mpaka awe na namba ya simu ya waandishi wa habari. Kwa hiyo pale ndio panapokuwa mvurugano kati ya mwananchi na mwandishi wa habari. Ndio pale sasa nageuka tunasema kwamba kwani waandishi wa habari wanafanya kazi gani Tanzania? Mbona sasa tunashangaa, utakuta mwandishi wa habari anakuja kabla, yani tukio ndio lipo limekwisha, yeye ndo anakuja kulichukua lile tukio. Baada
Sawa, lakini nimeona pia polisi wamefika, lakini hakuna juhudi zozote zinazoendelea.
polisi hapa wamekuja na sisi hatujawaona toka muda mrefu, kutoka saa 12 mpaka kufikia saa 2 mpaka kufikia saa 3 mpaka kufikia saa 4 mpaka kufikia saa 5. Kwa sababu hata wale ile supermarket watu walikaa mle ndani walikuwa wameduaa, maji yakawa yamezunguka. Hata sisi wenyewe tulikuwa tumekaa hapa tutatu, tukiangalia huku hakuna cha polisi, huku hakuna cha askari, hakuna cha mwanajeshi, hakuna cha kusema kuna msaada wowote. Tukakaa watu watatu, tukasemaje sasa cha kufanya? Kule supermarket kuna watu wamekaa na sisi tumekaa hapa. Sisi cha kufanya sisi tukae huku kwa sababu ili ukuta liliziwia. Kwa hiyo ikaonekana sisi huku tuna unafuu fulani. Wale kule walishindwa kutoka pale kwa sababu kumbele amejaa, kule nyuma amejaa. Kwa hiyo wale walikuwa kwenye kisiwa wameduaa. Kwa hiyo kwa kweli serikali au askari bado hawajatumia miundombinu ya kuweza kuchunguza maeneo yao na kuwasaidia wananchi.
Okay. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Au una neno lingine tena la kuongezea?
Mimi ninayo. Unajua hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Haikupangwa kusema kwamba ndio mtu fulani kaileta. Ila tunachoshauri serikali, kama kuna watu ambayo wamewapa majukumu ya kuchunguza mitaani, kuangalia matukio na ajali kama hizi, basi inabidi wale watu, kwa sababu wanalipwa na serikali, inatakiwa wafanye juhudi kwa kila siku za Mungu, wakiamka wawe wanapita kisurvive katika maeneo yanayoleta hatarishi. Kwa sababu gani? Inaonekana kwamba hatari zinatokea, msaada hamna, watu wanakufa, wa kuokoa hamna.
Kwa sababu wananchi wengi hawana namba za waandishi wa habari. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo inatakiwa serikali na waandishi wa habari na pamoja na polisi basi wajitahidi kuungana kuwa kitu kimoja, wapite kuwa wana survive. Kama hawana usafiri wa magari basi waombe serikali, kwa sababu wale ndio wanaajiriwa na wanalipwa pesa na sisi tunawategemea wao. Kwa hiyo wao wanachokitaka kukifanya sasa, wao kama hawana usafiri wa kusema kwamba kwa kila siku za Mungu wafanye hiyo kazi, basi serikali watatoa au hata wananchi wanaweza wakachanga wakapewa mausafiri, watu wakafanya shughuli kama hizi wakapata kuokoa.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.